Wapenzi watazamaji wetu wa Swahili Voice, kwa mara nyingine tena tuna mahojiano ambayo kidogo yalikuwa yanaunguruma kwa kasi sana mwishoni mwa wiki hii kuhusu taarifa za kutekwa. Nazungumza neno kutekwa, sina uhakika kama alitekwa, na kwa sababu hiyo sina uhakika kama alitekwa, basi nimemwalika mimi mwenyewe studioni katika mazungumzo haya ya moja kwa moja aliyekuwa mbunge wa jimbo la Wingwi Mheshimiwa Juma Kombo Hamad, ambaye mwishoni mwa wiki hii inasemekana kwamba alichukuliwa na vikosi na kuondolewa katika eneo lake la kazi ambako alikuwa akisimamia zoezi la uchaguzi huko Chake Chake Pemba na kurejeshwa nyumbani kwao baadaye Wingwi. Natambua kwamba amehojiwa na media nyingi tofauti tofauti kulijadili jambo hili. Lengo letu sisi kama Swahili Voice ni kutaka kujua tushike lipi, kwa sababu video hii ya Bwana Omar Ali Shehe ilikuwa ni video ya mwanzo kutoka ikiwa na madai haya yafuatayo. Hebu msikilize naibu katibu mkuu wa ACT Wazalendo Mheshimiwa Omar Ali Shehe.
Kuwa wilaya Chake Chake kwa kweli kadhamiria kutoka kuleta vurugu katika daftari hili, na katika muda wa nusu saa uliopita kaja katika kituo hichi cha Chanyamjawiri kamchukua ama kamteka nyara moja kati ya maafisa wetu wa chama ambaye anashughulika masuala ya uchaguzi, ya masuala ya uandikishaji, ndugu Juma Kombo. Kamchukua na kwa kweli kwa kutumia vikosi hatujui yuko wapi.
Naam, kama mlivyomsikia Mheshimiwa Omar Ali Shehe amezungumza maneno hayo, na muda mfupi baadaye social media na media za kawaida online zikaanza kuvuma kwamba tukio hili limetokea. Na hapo mkuu wa wilaya ya Chake Chake Mheshimiwa Mgeni Khatib alitokeza kwa kasi sana akikanusha tuhuma hizo. Hebu tumsikilize.
Wananchi na ndugu wanahabari, wilaya imesikitishwa na shutuma zilizotolewa na chama cha ACT Wazalendo kupitia mitandao ya kijamii iliyoeleza kwamba kuna kijana ambaye ametekwa na ikihusishwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya hii ya Chake Chake Mgeni Hatibu Yahya, nithibitishe kwamba kipindi chote cha zoezi la uandikishaji hakuna mtu yoyote ambaye ametekwa na kuchukuliwa ama kuwekwa katika kituo chochote cha polisi.
Kama tulivyowasikia, watu wawili tayari wamezungumza, mmoja mkuu wa wilaya ya Chake Chake na mwingine Mheshimiwa Omar Ali Shehe. Tayari wamezungumzia swala hili, mmoja akidai kwamba mtu wao ametekwa na mwingine akidai kwamba hakuna kitu kama hicho. Sasa kwa kweli mwenye taarifa sahihi itakuwa ni mhusika, na hapa tunaye Mheshimiwa Juma Kombo Hamad aliyekuwa mbunge wa jimbo la Wingwi, atueleze yeye mwenyewe kinaga ubaga ili tujue mwisho wa siku tushike lipi. Je, alitekwa au hakutekwa na hali ilikuwaje? Bila shaka baadhi atakaozungumza mmeshayasikia, lakini hapa tupo kutaka kuthibitisha hili na lile. Karibu sana Mheshimiwa Juma Kombo Hamad.
Asante sana ndugu yangu, kaka yangu, mwenzangu, kwa kunishirikisha kwenye TV yako hii online TV, na nakushukuru sana kwa kunitafuta kama mwenzio, kama sehemu ya chombo cha habari ambacho wenzetu wengi hasa walioko Uingereza na nje ya nchi na hata kwetu huku Zanzibar na Tanzania wanakisikiliza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunitafuta. Lakini pili, kabla sijaenda kwenye suala lako, nimshukuru naibu katibu mkuu wangu kipekee kabisa. Nimshukuru naibu katibu mkuu wangu, kiongozi wangu Omar El Shehe kwa kulichukulia hatua au kwa kuchukulia hatua kitendo ambacho kilidhaniwa kwamba kingekuwa ni utekaji. Na kwa mazingira ambayo yalijitokeza alikuwa na kila sababu ya kusema kwamba kumetokea utekaji, kwa sababu ni mazingira ambayo yameshazoeleka kwa Tanzania. Sasa mtu unapofika pahala ukawa humuoni kwa muda kiongozi wako ambaye ameshikiliwa na jeshi la polisi, lakini chini ya mkuu wa wilaya, lakini pengine kwa muda wa saa moja au saa moja na nusu hadi mawili hamujui alipo, polisi amefuatilia hayupo, kwa mkuu wa wilaya hayupo. Kwa hiyo kulikuwa na sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nimshukuru sana naibu katibu mkuu wangu Omar El Shehe kwa hatua aliyoichukua ya kutoa statement na kwa mazingira ambayo yalikuwepo. Nije kwenye suala lako.
Dhana ya kutekwa ilikuja kutokana na mazingira ambayo yalijitokeza kwenye masuala ya ukamataji. Kwanza, ukamataji wenyewe ulikuwa sio ukamataji wa kinidhamu, wa kiuongozi, kwamba ni ukamataji ambao ulikuwa ni wa udhalilishaji, ni wa nguvu, manake si wa kinidhamu, si wa kibinadamu, si wa kiungwana, wala si wa kiuzanzibari wala kiutanzania. Manake mtu wa mwanzo aliyetoa amri kwamba nikamatwe kutokana na mazingira ya sintofahamu ambayo yamejitokeza kwenye kituo cha uandikishaji ni mkuu wa wilaya ya Chake Chake, dada yangu na ndugu yangu Bingeni. Inawezekana kwa nia njema kabisa, lakini inawezekana kwa nia nyingine ambayo alikuwa nayo, mimi siwezi kujua. Lakini mazingira ya kutoa agizo kwamba nikamatwe na mazingira sasa ambayo nimekuja kukamatwa kama mhalifu wa aina fulani, pengine muuaji, pengine mtu ambaye hajulikanwi, pengine mtu ambaye si kiongozi, pengine mtu ambaye ni jambazi fulani hivi, kwamba umekuja umemkaba, tena OCD anajitokeza kabisa anakaba, na vijana wake wanakuja wanakukamata chini ya watano, wanakupiga Tanganyika jeki, chini hupo juu hupo, unaning'inia, wanakupeleka kwenye defender. Unakaa kwenye defender karibu nusu saa nzima pale, umewekwa chini ya ulinzi mkali na pingu mkononi. Hiyo pingu yenyewe sikujua muda gani nimepigwa pingu, yani vita kama vita si vita, yani mazingira kama hayo. Sasa baada ya hapo DC iwe ni kwa nia njema aliagiza, maanake sikuwa na hakika, lakini inawezekana ikawa ni kwa nia njema, aliagiza kwamba mimi nishushwe kwenye defender niingizwe kwenye gari yake, na hapo ndio sintafahamu na dhana ya utekaji ambapo ilijitokeza. DC aliondoka na mimi kwenye kituo cha Njawiri, tukaja mpaka Chake Chake, pengine tujalie tuchukua pengine dakika 15 au 20, tukaondoka Chake Chake mpaka Wingwi. Gari ilikuwa inaenda pengine time nyingi na kusimama, DC anashuka anapiga simu huku na kule, alishuka kama kituo kimoja sijui viwili vile kusikiliza simu, na mule alikuwa kuna simu nyingi zinapigwa, kunazungumza mafumbo mafumbo, ilikuwa nasikia mengine nafahamu mengine sifahamu, lakini mazingira yalikuwa wakati huo. Sasa watu wangu mimi wananifuatilia, wananitafuta, wameenda kituo cha polisi Chake Chake, sipo, wala wanasema polisi kwamba sisi hapa hatujapokea mtu wa aina hiyo. Wengine wanasheria wetu wakaenda mpaka ofisini kwa DC, siko, wala hakuna taarifa yoyote kwa karibuni lisali moja na nusu. Kwa wakati huo, kwa mazingira ya Tanzania na Zanzibar na yanayojitokeza sasa, viongozi wangu wa chama walikuwa na kila sababu ya kutangaza utekaji, na hiyo ndio mazingira yaliyojitokeza kwamba karibuni saa 1 mpaka saa 1:30 tunamtafuta Juma yuko wapi? Polisi hayuko, kwa mkuu wa wilaya hayuko. Sasa wao iwe manake itokee kwamba si utekaji, tuseme si utekaji, pengine Bingeni alifanya hilo kwa nia njema kunirejesha nyumbani, ingawa si haki, hakupaswa mimi kunirejesha nyumbani, okay, lakini aliamua kunirejesha nyumbani chini ya ulinzi, na kweli nikarejeshwa nyumbani, kapekuliwa simu zangu, kafanywa kila alichotaka kufanya. Wakati huo tayari naibu katibu mkuu ndipo alipotoa statement kumtaka mkuu wa wilaya kwamba ndani ya nusu saa Juma Kombo awe ameachiwa, na huku nyuma akatangaza kwamba huu ni utekaji. Sasa mazingira ambayo nimekamatwa, namna ambavyo nimekamatwa, nimebebwa, nimechaniwa mashati, nguvu kwa nguvu, mazingira ambayo nimetoweka na kwenye gari ya mkuu wa wilaya, alikuwa na kila sababu ya viongozi wangu walikuwa na kila sababu ya kutangaza kwamba huu ni nini? Ni utekaji, kwa sababu suala la utekaji kwa Zanzibar na Tanzania si kitu kigeni, tumeanza kukizoea, ingawa tunajaribu kupambana nacho ili kiweze kuondoka, kwa sababu ni vitu vya uhalifu. Lakini kwa usalama wangu na usalama wa chama changu waliamua kutoa taarifa kwamba Juma katekwa na tunataka aachiwe. Hayo ndio mazingira. Sasa kila mtu atakuja na tafsiri zake, whether nimetekwa au sikutekwa, lakini mazingira yenyewe yalitokea katika namna hiyo. Mimi siwezi kusema moja kwa moja kama nilitekwa, wala siwezi kukataa kwamba nilitekwa, kwa sababu ukamataji wenyewe ulidhihirisha kwamba si wa nia njema wala si wa kinidhamu wala si wa kisheria.
Kwa vile umenijibu swala langu la msingi, kwa sababu kitu cha msingi kabisa nitaka kujua wewe binafsi unaamini ulitekwa hukutekwa, lakini tayari umeshajibu hilo. Turudi kwa Bimgeni, tukubaliane kwamba ukiweka kando mambo ya siasa, Bimgeni alikuwa ni mmoja kati ya wakuu wa wilaya waliojinyakulia sifa nyingi sana katika uongozi wake akiwa mkuu wa wilaya ya Micheweni. Nadhani hili tunakubaliana sana, na hadi leo nadhani walio wengi katika wilaya ya Micheweni wanaweza kuamini au kumuona Bimgeni kwamba ni moja kati ya wakuu wa wilaya bora kabisa kupata kutokea katika wilaya ya Micheweni.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini alifanya kitendo hiki?
Mimi nakuwa nasema kwamba ni namna ya viongozi wetu wanavyo treat watu, kwamba unapokuwa mkuu wa wilaya ukajiona kwamba, au mkuu wa mkoa au whatever, ukajiona kwamba una mamlaka ya kufanya lolote, ya kufanya chochote au ya kuchukua maamuzi yoyote, kwa sababu kama mazingira ya juzi pale Chanjanjawiri ambao mimi nilikamatwa, wala hakuwa na sababu ya kushikana mashati kinamna hiyo. Kulikuwa na sababu tu ya kusikilizana, ya kuelewana. Kwenye vituo vya uandikishaji wako watu wa vyama takriban viwili vikubwa, CCM na ACT Wazalendo. Kila kituo unachokwenda kuna kikundi pengine cha watu 5, 6, 10 wamekaa pembeni kule nje ya kituo, wanajaribu kusaidia watu wao ili wapate haki ya uandikishaji. Na pembe nyingine utakuta kwamba hata sasa hivi nipo Kengeja hapa mfano, wapo na wametulia kabisa, wako CCM wamekaa kule, wako ACT wamekaa, wanajaribu kusimamia wananchi wao, watu wao wanaoamini kwamba ni wafuasi wao, ili wapate haki yao ya kujiandikisha, na mazingira kama hayo. Sasa unapokuja mkuu wa wilaya ukaamua pengine upande mmoja wa kikundi kile kiondoke, ndio mazingira ambayo amejitokeza juzi. Wabingeni kaja kawaona vijana wa ACT Wazalendo, lakini pembezoni kuna vijana wa CCM. Kauli yangu mie niliyotamka kwamba kama hawa waondoke na wale CCM pale waondoke, ndio dada yangu Bingeni, ambapo mie na yeye binafsi ni declare sijawahi kutofautiana naye katika mazingira yoyote. Kafanya kazi Micheweni mpaka kaondoka, hatujawahi kujibizana. Kuna mazingira tunafanya kazi pamoja, tunaandaa shughuli pamoja, na mimi niko mstari wa mbele kabisa kuandaa hizo shughuli, na yeye kama mkuu wa wilaya na vijana wake tunashirikiana. Hatujawahi kutofautiana hata siku hii moja. Lakini juzi bahati mbaya tu, sijui mihemko ya kisiasa, sijui mazingira gani, sijui kwa sababu ndio kuna kamati ya ulinzi na usalama nyuma ndio inampa pengine ina sometime kama viongozi zinatupa viburi, likatoka tu tamko na huyo mkamate, kwa sababu tu nimehoji kwamba kama hawa vijana waondoke, na wakati huo hapo hapo kuna vijana karibuni 7 wa kwetu, tumemwambia hawa vijana wetu 7 hawajaandikishwa, ndio tunajaribu kuandaa mazingira ili waweze kupata haki yao. Pembezoni kuna vijana kama 4 ambao na wao ndio wasimamizi wa lile eneo, ni viongozi wetu wa matawi ya yale eneo la Chanjanjawiri. Kwa hiyo aka focus mmoja kwamba wewe sikukwambia jana aondoke. Sasa askari muondoeni huyo. Ile muondoeni, mimi nikajaribu kumkingia, hebu jamani, hata kama ni kumuondoa basi angalau tumuondoe kistaarabu. Hapo ndo katokea ugomvi, na mimi Bingeni akaagiza nishikwe, nikamatwe, na mazingira ya kukamatwa ndio kama ambao nimeshaeleza. Sasa sikujua nini ambacho labda alikuwa nacho ndani ya nafsi yake DC. Nashukuru baada ya kupanda kwenye gari yake hakuna kibaya chochote ambacho mimi nilifanyiwa na maafisa wake usalama, zaidi ya kupekua simu yangu, kitu ambacho sidhani kwamba kuna uhalali huo, kwa sababu kama nikupekuliwa simu mimi nadhani ingekwenda kupekuliwa wakati amenipeleka polisi kama walikuwa na shaka yoyote. Lakini maafisa wake waliniamuru niwape simu, nitoe password na vitu vingine, na mimi sikutaka ugomvi, na ni kwa sababu ya kumheshimu yeye. Nishawahi kukamatwa na simu sikutoa password, na simu hii ikachukuliwa ikakaa kwa mkuu wa wilaya ya Micheweni kipindi hicho, sio yeye, zaidi ya wiki, na sikutoa password kwenye simu yangu. Simu yangu is my privacy. Sasa unaponiambia kwamba toa simu yako, nilimheshimu yeye na si wala sikuheshimu afisa usalama wake, kwa sababu mimi siwezi hapa umri ambao nimefika, nafasi ambayo nimepita sasa, nimefika, siwezi kuogopa afisa usalama kwa kweli. Iwe regardless kwamba wamenitisha, wanitishe, wanifanyeje, sio na nini. Of course walitamka mle, utaipoteza simu, utaikosa simu, utaichukua, utafanyaje? Hata ukichukua ishachukuliwa mara ngapi? Chukua, si alafu utarejesha. Au hata ukichukua ikipotea sawa, lakini haina maana kwamba labda tutishane. Lakini alhamdulillah nilimheshimu kwenye gari yake, nilikaa kimya zaidi, tukizungumza, tukijadiliana, mpaka akanipa amri kwamba nakupeleka kwenu na sitaki kukuona chake chake, wala sikulumbana naye, nikamuitikia vizuri. Tumekwenda katika hali. Sasa sikujua nini ambacho anacho pengine ndani ya nafsi yake, kalishwa nini, kapewa nini, au pengine anafikira gani. Hilo nafikiri labda aulizwe yeye, anaweza kujibu mahali. Nashukuru sana.
Naam, uliwahi kuwa mbunge na kwa maana hiyo uliwahi kushiriki katika kutunga sheria za Tanzania na kutetea baadhi ya mambo.
Yeah.
Kitendo cha wewe kupigwa repatriation, yani kuondolewa katika eneo lako la kazi na kurejeshwa katika kieneo chengine kidogo tu, kaambiwa wewe kaa hapa na huku usiingie, unalizungumziaje kwa mtazamo wa kisheria?
Katika sheria, na hakuna sheria hiyo ya mkuu wa wilaya au hata mkuu wa mkoa kumpiga mtu patrician ya kwamba usiingie hapa. Hicho kitu hakuna, ila nimesema kule mwanzo kwamba ni mihemko ya kisiasa ambayo viongozi wengi ulimwengu huu tulionao, ma-DC pamoja na kwamba ni viongozi wa serikali, lakini wamekuwa kama vile hawana tofauti na sisi wanasiasa. Kwa hiyo mkondo wa kisiasa ukiwachukua wanaweza kutoa agizo lolote, lakini si haki wala si utaratibu wa kisheria kumwambia mtu sitaki uingie pahala fulani. Mimi unanipiga marufuku nisiingie Chake Chake eti kwa sababu kuna uandikishaji. Hivi haki zangu za kikatiba umeziweka nafasi gani? Kwa hiyo ni kinyume na utaratibu, lakini kwa heshima niliamua tu niepushe shari na nibakie, nimsikilize, nibakie, lakini ningeweza kubisha na mwisho wa siku sijui kungetokea nini. Lakini kwa sababu sikutaka tufike huko, niliamua kubakia kimya.
Na
Na aliponirejesha nyumbani nikaamua kubaki nyumbani.
ndiyo, kuna masuala mawili tena ya haraka haraka ningependa kukuuliza kwa sababu ya majukumu ulionayo hapo.
Ndio.
Kumekuwa na matumizi makubwa ya nguvu ya vikosi
Yep.
katika kudili na makosa hata madogo madogo tu ya wanayofanya wananchi. Maana sasa hivi inakuwa kama afisa wa polisi au vikosi akielekezwa fanya mshike yule, anafanya zaidi ya kumshika yule mtu. Hili mkiwa kama chama na ukiwa kama mbunge mstaafu, mnalizungumziaje swala hili na mwarobaini wake mmeanza kuutafuta kwa juhudi gani? Maanake mnafanyaje kutafuta mwarobaini wa jambo hili?
Niseme kwamba hili ni jambo kubwa na zito, kwa sababu ni swala la kisheria, ni swala la kisheria na kikatiba. Sheria zetu zinazungumza wazi kwamba mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya wilaya. Akiitwa kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya, tayari kuna kiburi ambacho ambaye ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa wilaya ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo atatoa maagizo kama kiongozi wa chama badala ya kiongozi wa serikali ambaye amepewa dhamana. Na hapa ndio pane penye shida. Sasa tufike pahala manake tuziangalie upya sheria zetu za nchi, kwamba kumfanya mkuu wa wilaya kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kumfanya mkuu wa mkoa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, na halikadhalika kumfanya rais wa nchi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya taifa. Basi hapa tujue kwamba kuna shida. Agizo la rais litafanyiwa kazi beyond ya kile alichokieleza. Kamkamate fulani, ukitoa tu, ukiambiwa tu amri kamkamate fulani, na maana wewe unahisi kwamba njia yoyote ya kumkamata ni ya kutumia nguvu, sio kwenda kumchukua wala nini. Na ndio maana hata mkuu wa mkoa, hata mkuu wa wilaya leo anapotoa agizo kwamba mkamateni fulani, polisi ama vikosi, hasa vikosi, wao wanahisi kwamba sasa mimi nishapewa nishapewa amri au agizo au taarifa kwamba yule nimfanye chochote ambacho mimi najisikia kumfanya. Naweza nikampiga, naweza nikamuumiza, naweza hata kumuua. Hichi ndio ambacho kwamba kinaendelea. Kwa hiyo unakuta kwamba na wao wenyewe wako tayari kuona hilo linafanywa. Unaona kwamba mkuu wa wilaya akitoa agizo, polisi akitekeleza vinginevyo, mbona huyu polisi atakuwa katika hali mbaya sana. Lakini sifa ya mkuu wa wilaya yoyote tu, sio Bingeni, yoyote tu, kwamba ili agizo lake lifanyiwe kazi, aone kwamba limefanyiwa kazi, mkamate yule, basi tayari amepigwa kibi, Tanganyika jeki, amepigwa marungu, amepigwa fimbo, amefanywaje, kwake yeye pale ndo atajisikia kwamba sasa kifua kimetanuka. Na kwa hiyo hili ni suala maalum, hili ni suala la kisheria na la kikatiba. Tufike pahala busara zitumike kwenye masuala haya, hasa kuelekea kwenye uchaguzi na wakuu wa wilaya. Na mimi niseme kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ambao ndio wanaoongoza kwa sasa hizo kamati za ulinzi na usalama, basi wanapaswa wawe makini ili Zanzibar inabaki salama na Tanzania inabakia kuwa salama. Amani ya Zanzibar, mimi nizungumzie hasa Zanzibar, amani ya Zanzibar itabakia mikononi mwao kwa sababu wao ndio wanaoongoza kamati za ulinzi na usalama. Na physically utakuta pahala pakivunjika amani, ukisikia pahala pamezuka fujo, pamezuka tafrani, pamezuka, yani hapo ni mkuu wa wilaya yupo au mkuu wa mkoa yupo.
Kwa unakuta kwamba mazingira haya ni kiburi ambacho labda wanacho kwa sababu tu kunyuma wanaongoza nini? Wanaongoza taarifa, wanaongoza nini? Wanaongoza hizi zinazoitwa kamati za ulinzi na usalama. Hapa ndio kwenye shida.
Uzoefu unaonyesha na nazungumza kwamba nachukua maneno yako ya nyuma kwamba wewe binafsi na chama chako mnaamini hadi sasa kwamba ulitekwa. Uzoefu unaonyesha kwamba watu wengi wanapotekwa huwa wanapotea kwa muda kidogo na wanaobahatika hupatikana. Unahisi ni kwa nini wewe uliachiwa haraka na kurudi tena mtaani kama ulikuwa nyumbani?
Na ndio maana nikasema kwamba mimi sisemi kwamba nilitekwa wala sisemi kwamba sikutekwa. Mazingira ambayo nimeshikiliwa na mazingira ambayo nimeyazungumza ndio ambayo kila mtu atampa tafsiri kwamba huyu mtu tayari alikuwa ameingia kwenye nini? Kwenye mtego wa utekaji. Inawezekana si kweli, lakini inawezekana ikawa ni kweli na kwa sababu chama changu kilireact, tena kilireact kwa wakati na mapema, na nina hakika kabla ya kunishusha gari, kabla ya kunipeleka huko alikokusudia kunipeleka DC nyumbani, tayari alishapata taarifa, kwa sababu naibu katibu mkuu alihojiwa pakiwa na bado kamati yake aliyokuja nayo pale, kwa sababu mimi niliondoka na yeye, tuna baadhi ya askari pale tukaondoka, lakini askari wote ambao alikuja nao pale na hao ambao walinishikilia mimi bado walikuwepo. Wakati naibu katibu mkuu anatoa taarifa ile ya kwamba Juma katekwa na tunataka nusu saa aachiwe, bado alikuwepo. Ni dhahiri kwamba taarifa zilishamfika, na pengine inawezekana kama alikusudia maamuzi mengine zaidi ya kunipeleka nyumbani, hapo sasa ndio akabadilika na akaamua kunipeleka nyumbani.
Asante sana Mheshimiwa Juma Kombo Hamad kwa kuzungumza asubuhi hii.
Nashukuru sana. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Tunakushukuru sana.
Nashukuru sana. Asante sana, asante, asante.